Kwa namna ambavyo maandalizi kuelekea msimu unaofuata wa kimashindano ya ndani na ile ya kimataifa, baina ya Simba na Yanga, ni timu ipi hapa ipo karibu zaidi na mafanikio kwa namna ambavyo unaziweka kwenye mzani, uimara wa vikosi vyao na maandalizi ambayo wamekuwa wakiyafanya kuelekea msimu unaofuata, maandalizi tukizungumzia usajili na kila kinachojiri hivi sasa?
Kwa kesi ya vikosi vyao, vikosi vyote viwili ni vizuri. Pengine Simba usizungumze maneno mengi kwa sababu kikosi hiki ambacho kimepita msimu uliopita kimekosa tu bingwa NBC, lakini kimefanya vizuri kimataifa. Wamefikia kwenye ile level ambayo tunasema timu za Tanzania zimefanya vizuri kwa maana robo finali. Kwa hiyo Simba wamefikia pia kwa kikosi hiki kilichomaliza. Kwa hiyo wao no doubt unatarajia pia kuona msimu unaokuja huenda wakafikia haya malengo, si ndio? Kwa Yanga wao walishiriki lakini walitolewa hatua za awali. But unaizungumzia Young Africans ambayo imebadilika sasa hivi. Wameongeza nguvu kwenye kikosi, ndio maana wameanza kwenye ligi, wamechukua ubingwa. Kwa hiyo hata future yao inaonekana kuwa brighter kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya msimu huu utakaokuja. So kwangu mimi kwa vikosi vyao timu zote mbili zina nafasi ya kufanya vizuri, lakini linapokuja swala la maandalizi kwa maana ya usajili ambao wanaofanya, sajili za pande zote mbili zinaonekana kuwa bora. Kwa Simba walikuwa na struggle msimu uliopita, walikuwa na struggle sana kucontrol kiungo. Unajua Simba ni timu ambayo inacheza sana pasi, wanamiliki sana eneo la midfield. Sasa walikuwa wamepoteza wachezaji wao muhimu kwenye msimu huu uliopita. Alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Louis Miquissone. Hawa ni wachezaji muhimu ambao kutoka kwao tukaona timu imeenda kuathirika katika safu ya kiungo, kwa sababu hawa walikuwa wanatokea pembeni, lakini muda mwingi kwenye build up support ulikuwa unaona wanashuka chini, wanakuja kupokea mipira, wanapo control game unaona wanavunjikia ndani, hawachezi tena wide, ma full back ndio wanapanda juu, wenyewe wanakuwa viungo pase. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lilikuwa linawaathiri. Sasa imepelekea wamekosa ubingwa kwa sababu kipindi ambacho walikuwa na control midfield ilikuwa walinzi wanakuwa comfortable kwa sababu mpinzani apenyi kwenye safu ya kiungo, a control kiungo ili mradi kuja kuwa disturb walinzi. Hata Aishi Manula alikuwa anakula shushu golini, anaweza kusoma gazeti, si yani ilikuwa aonwi mara kwa mara. Lakini baada ya kuondoka kwa hawa wachezaji wawili kwenye safu ya kiungo na wachezaji wenye daraja bora, tukaona sasa timu ikishake kwenye safu ya kiungo. Baada ya kushake safu ya kiungo, walinzi sasa muda wote wakawa wanapata stress kwa sababu wapinzani wanakuja sana eneo la midfield. Hata golikipa Aishi Manula ndio msimu ambao akapoteza hata ile nafasi yake kwa golikipa bora wa msimu baada ya muda mrefu hapa. Kwa hiyo inakuonesha pia Aishi Manula alikuwa naye anafikwa sana na wapinzani. Simba ilikuwa imepoteza ile hadhi yake ya safu ya kiungo. Sasa angalia aina ya usajili ambao wamefanya. Wamechukua Moses Phiri namba 10, sio? Wamechukua Augustine Okrah, ni winga huyo, sio? Anaweza kucheza winga zote mbili sababu anatumia miguu yote vizuri, ingawaje kushoto ndo na nguvu zaidi. Sasa hawa it means kwamba Chama pia wamemrudisha katika kikosi. Manake huyu Okrah anaweza kaifanya role ambayo alikuwa anaifanya Miquissone, inawezekana kwenye daraja tofauti, lakini anaweza kuifanya role ambayo Miquissone alikuwa anaifanya. It means kwamba Simba msimu ujao wanataka kurejesha tena controlling ya midfield, waende kuidhibiti tena kiungo, asiwe mpinzani yote ambaye anaweza kwa control katika kiungo. That's why amesajili viungo wazuri katika timu yao. Moses Phiri ni inside left namba 10 ambaye pia ni kiungo, sio? Kwenye mfumo wa Simba wa 4-2-3-1 huyu manake anacheza kwenye ile front 3 kabla ya mshambuliaji wa mwisho. It means na yeye ni kiungo pase. Kwa hiyo kuongeza kwa namba hii ya viungo wazuri hapo, una Sakho, una Banda, una Kibu Dennis ambao wote ni viungo pia. Sijazungumzia hawa viungo wa chini kabisa kina Kanute hawa kina Mkude sijazungumzia. Kwa hiyo tayari timu yao lile tatizo la msimu uliopita wamesha sort out, kwa maana kwamba tulistruggle hapa, tusajili wachezaji wanaweza kuwasaidia, na kweli wamefanya hivyo. Tukaenda kwa Young Africans. Yanga ni timu ambayo kimsingi kwa asilimia kubwa ilikuwa imekamilika. Sawa. Safu yao ya ulinzi no doubt ilikuwa ni safu nzuri sana, but shida ilikuwa sehemu moja tu, left full back. Upande wa kushoto kume struggle sana, kacheza David Bryson, sio? Yule David Bryson kacheza, amecheza Kibwana Shomari kushoto, amecheza Faridi Musa kushoto, amecheza Yasini Mustafa kushoto. Ndo namba moja ambayo imechezwa na wachezaji wengi zaidi ni upande wa kushoto. Walikuwa wanakosa typical left fullback ambaye anaweza kuifanya ile kazi kwenye hadhi nzuri.
Wameleta mchezaji ambaye ni mzuri lakini pia ana experience na michuano ya kimataifa. Joyce Lomalisa Mutambala ameingia kwenye lile eneo. Kwa hiyo wao kwenye safu yao ya ulinzi ilikuwa ni eneo ambalo na struggle ni kushoto. Wameshaleta mtu pase wa kushoto. Kwa hiyo wamesort out. Yaani hapo tunazungumzia kwenye makaratasi kwamba tayari lile eneo lenye tatizo wameshaziba. Nenda kwenye safu ya kiungo. Kiungo muda mwingi ilikuwa Gift Mauya Zadi, Khalid Aucho wanacheza kwenye kiungo cha ukabaji nazungumzia. Lakini ilikuwa wakicheza sometimes Bangala Yannick analazimika pia kucheza kama kiungo ukabaji, inategemea na mechi na approach ya mwalimu. Analazimika kucheza kama kiungo ukabaji. Hali ambayo of course Yannick ana uwezo kucheza box zote mbili, kwa maana kama mlinzi wa kati na kama kiungo wa ukabaji anaweza kucheza. Lakini walichokifanya Yanga wakaamua no, Yannick concentrate as a center back. Lete Gael Bigirimana, njoo hapa. Wewe una experience kubwa, umeshacheza kwenye top of flight ya dunia kwa maana ya EPL, cheza kama kiungo wa ukabaji hapa chini. Utasaidiana na Khalid Aucho, utasaidiana na Zawadi Mauya, sio? Juu yake hakuna shida. Yaani Yanga kwenye viungo wa ushambuliaji hamna shida, sio? Salma Bakari wameongeza nguvu, anacheza vizuri. Feitoto anacheza vizuri. Kwa hiyo hapo kukuwa na shida sana. Ila wameongeza ubunifu tena mbele kwa kumleta Aziz Ki, lakini pia wamemleta Bernard Morrison. Sasa kwanza wameshatibu tatizo lao la msingi la fullback, wameshatibu. Ukienda mbele, Yanga ilikuwa licha kwamba amechukua ubingwa, lakini ufungaji ulikuwa unaona una struggle kwenye kufunga. Mchezaji ambaye alikuwa anaonekana at least anacheza vizuri kwenye robo tatu ya mwisho kwa maana kutengeneza nafasi na ubunifu ilikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye wameshamtoa kwenye kikosi. Kwa hiyo wameleta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya yale majukumu ya Saido ambayo alikuwa anafanya kwa maana ya ubunifu. Wakaleta Stephane Aziz Ki aende kuifanya ile kazi kwenye nafasi ya Saido Ntibazonkiza, maana yake aenda kuongeza ubunifu. Stephane Aziz Ki pia ana uwezo wa kufunga. Wamemchukua Bernard Morrison. Msimu uliopita kwenye kikosi cha Simba Bernard Morrison ndo alihusika kwenye magoli mengi zaidi, nafikiri magoli 8 kama sikosei, ndo amehusika. Umeelewa? Kwa maana ya assist na kufunga mabao kwenye michuano ya kimataifa tu hiyo. Maana yake mchezaji tayari kimataifa ana experience ya kutosha. Bernard Morrison wameongeza tena nguvu mbele, lengo kurahisisha shughuli za ufungaji mabao kule mbele. Mayele asi struggle sana, atengenezewe nafasi za kutosha. Kama haitoshi, wakaongeza na mwingine ambaye ni Lazarus Kambole, naye kaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo Young Africans wametibu tatizo lao la msingi, alafu wameboresha eneo la ushambuliaji ambao lilikuwa tuna struggle kwenye kutengeneza nafasi za kutosha kwa kuongeza wabunifu ambao wanaweza kutengeneza nafasi za kutosha, lakini pia wanaweza kufunga mabao. That's why wakasajili hawa wachezaji. So kwangu mimi, kwa muktadha huo niliokuelezea kwa Simba, natarajia kuiona Simba imara next season kwenye NBC Premier League na CAF Champions League. Young Africans natarajia kuiona ikiwa bora kwenye NBC Premier League na kwenye CAF Champions League. Na hatabiria, take it or not, next season pengine tutakuwa na dabi ya Kariakoo kwenye group stage ya CAF Champions League.
Inawezekana.
Inawezekana sana kwa hayo maandalizi ambayo wameyafanya, kwa maana kuboresha vikosi, na wanaonekana timu hazina stress sasa hivi. Simba tayari wameshaondoka kwa Misri, wanafanya mazoezi. Young Africans hawajatangaza rasmi, mimi sijasikia kama wameshatangaza kambi wataifanya wapi, lakini wanaonekana hawana stress. After all, wana timu nzuri ambayo hata kama wataamua kufanya Tanzania, it's not a big deal, bado watajiandaa vizuri na wanaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa. So tujiandae na hiyo. Yaani hata kama haitakuwa kwenye group stage kukutana, ila naziona, napiga picha msimu ujao hizi timu zote mbili naziona kwenye group stage, na ndio furaha yangu kubwa sana mimi kuziona hizi timu zikifika kule.
Hakika ni furaha ya Watanzania na mashabiki wengi wa soka.
No, usiseme hivyo.
Yes.
Wewe timu gani kwenye Simba na Yanga?
Bado sijawa upande wowote.
Kama mpira wa Tanzania, shabiki huyo wakusema anataka kuiona Simba na Yanga zinafika group stage. Yaani shabiki wa Simba aseme nataka kuona Simba na Yanga. Bro, tunaona hata mawazo ya watu hata kwenye mitandao ya kijamii.
Kama Kulu anafanya vizuri, Doto anafanya vizuri na hawakutani ama hawagongani kwa maslahi yoyote, kwa nini tusiwasifu na kuwapa ile?
Hatuna hayo maisha. Hatuna hayo maisha. Kila mmoja anamwombea njia mwenzie. Hataki yule aje. Wanataka kwenda wao tu. Yaani wao ndo waonekane wao ndo makontawa, nyinyi wengine hamwezi hizo shughuli. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wala usijisumbue.
Kwa maana hiyo inawezekana Simba akawa kwenye hatua nyingine ama grupu lingine, Yanga akawa kwenye grupu lingine, lakini wakawa wanaombeana mabaya kwamba huyu aishie hapa, huyu aishie hapa, ili mimi nionekane mbabe zaidi.
Hilo sio swala kuliuliza. Mara ngapi hapa wanakuja wageni, watu wanaenda hadi kupokea, watu wanaingia uwanjani wanakuwa opponents.
Yaani mashabiki wa mpinzani wa mtani si wanacheza uwanjani, mtu anakuwa mpinzani anaungana na timu ya upinzani na wanavaa na jezi ya kuonesha huo upinzani. Mara ngapi inatokea? Sio vitu vya kuentertain, hatu entertain hivi vitu, lakini si ndio vipo? Kwa hiyo tunazungumzia kwenye mazingira kwamba yapo, na that's why nikasema mimi natamani kuona hiki kitu kikitokea, kwa maana ya Simba na Yanga zote ziwe kwenye group stage, kwa sababu mimi ni stakeholder, mimi ni mdau wa hizi timu. Inawezekana ikawa kwenye hizo timu kuna timu ambayo nina mapenzi nayo, sio dhambi popote pale, sio dhambi. Lakini licha kwamba ipo timu ambayo nina mapenzi nayo, nataka kuona zote zikifika huku, kwa sababu unajua ukishafikia kwenye level ya udau, yani level ya mdau wa mpira, unakuwa unafikiria sana kuhusu maendeleo ya mpira kwa ujumla wake. Wewe unafikiria hivyo, wala ufikirii kwamba timu yangu mimi ndio ifanye vizuri group stage, au wasije, au hao wakija wafungwe mapema watoke. No, usifikirie huko. Ila timu zikifikia hatua zimekutana kwenye huko, hapo toka upande wako kwamba no, nataka tushinde sisi au waende au waishie hapa. Au ikitokea timu yako imetolewa, mmoja kabakia, muombe kila laheri afike mbele zaidi. Watakaochekana mtaani huko ni watani, ni hao nini wa Tanzania, kwa maana ya mashabiki watachekana. Level ya mdau ni level kubwa, yani mdau anapita kwenye ushabiki. That's why yuko hapa na hii microphone.